Bwana, leo hii Bibi Aziza anafungulia Devran na kushtuka. Devran, mbona leo mapema? Kuna nini? Ile bwana mkubwa hakusema chochote, alikia zake chumbani na kuvaa shati nyingine. Ambaye kuliko endelee kuniuliza kwa nini nimekuja mapema, bora uje unikumbatie. Kweli bana, akaenda akamkumbatia. Hawa wawili wakakumbatia, akamwambia hivi, nimekumisi kinoma noma. Nimekumisi pia hata kipenzi changu. Hasa bibi akaanza kuuliza, bwana mkubwa, vipi lile swala langu he? Azizi bado ananihitaji, tafadhali naomba niruhusu. Kwa nini hutaki nifanye maamuzi yangu mwenyewe? Bwana mkubwa anaendelea kumsikiliza bibi anachotaka, ila bibi anazidi kusisitiza kwamba hivi lazima na mimi nipate kazi ili tuweze kujikomboa. Feruzi anataka mtu wa kumsaidia kupika, mtu vya ndani, vitu nini. Bwana mkubwa anambia hapana. Bibi kwa hasira akasusa, ila bwana mkubwa akamjaribu kuendelea kumbembeleza, tafadhali nakuomba ubaki. Ila bibi akaendelea kuambia, bwana sikiliza, najua una nguvu, una kila kitu, ila tafadhali ule mwanamke hakuhitaji. Bibi ambaye sikiliza, kama wewe unahitaji basi. Akasusa bibi, akamsusa kweli kweli. Ila bwana mkubwa ambaye tafadhali mke wangu, mimi niko pembeni yako, nitafanya chochote kwa ajili yako, nielewe basi, tafadhali mke wangu, naelewa mambo nayopitia. Bibi Aziza akamkumbatia Devran kuonyesha kwamba amemsamehe. Bwana mkubwa akaingia kwenye taksi yake ili kuendelea zake na kazi kama kawaida. Sasa cha ajabu, kulikuwa kuna mtu tayari kaingia ndani ya taksi. Sasa bwana mkubwa kaanza kumzingua zingua zingua zingua. Ila yule mwenye taksi anamwambia, sikiza, nipeleke sehemu fulani. Sasa bwana mkubwa kumbe aliyepanda abiria katumwa na uzunguka ya vuzi, akaambiwa nipo kwenye gari la huyu mtu wako. Bwana mkubwa naye Yusufu anamsubiria bibi Bahari atokee, Bahari naye akamkimbia. Sasa huyu bwana mkubwa yule abiria akamwambia, sikiliza, ili gari paki hapo mbele, ambia sikiliza, kwani umetumwa? Ambia sikiliza, wewe hiyo haikusafungua mlango. Akamfungulia mlango, afu bwana mkubwa akaibiwa gari. Kizembe sana, kizembe sana bwana mkubwa Deva. Deva akampigia simu Misut, ambaye Misut, gari yako imeibiwa. Misut akasema, unasemaje? Deva anasemaje? Sasa kwa upande wa pili, bibi Bahari bana alielekea kwa bwana mkubwa Thailand, boyfriend wake. Kufika pale akakuta boyfriend mtu kabugia madawa kweli kweli, yuko pui, yani yuko pui. Akamwambia, ni kweli maisha yanatumiza sana Bahari. Akabidi tu bibi Bahari ampigie simu bwana mkubwa huyu Yusufu aje kumsaidia, aje kumpa msaada. Kwa upande wa pili, bibi Zelia akiwa kwenye mfoleni, huyu mwanamama alimfuata na kumpa maelekezo pindi atakapoingia ndani. Kweli bana, ikafika zamu yake, akaambiwa karibu ndani, nenda ndani. Hata kufika ndani, ule mzee bana alikuwa akiongea, ndio ilikuwa ndio shida za bibi. Yani kana kwamba umeenda kwa mganga alafu mtu anambia una shida ya mtoto hela. Sasa ndio kama huyu bibi, yani maneno anaambiwa ndio shida za yule bibi, kiasi ya kwamba bibi Zelia alikuwa anachanganyikiwa, anambia huyu jamaa umejuaje? Umejuaje hayo yote? Sasa yule mwanamama kumbe alikuwa anachungulia. Sasa yule bibi Zelia akiwa kule ndani aliendelea kuambiwa maneno kwamba kilicho moyoni kwako sisi tunaweza kukiona kama taswira. Bibi akaanza kupagawa, machozi akaanza kumtoka. Yule mwanamama huko nje alikuwa anafurahia baada ya kuona bibi Zelia ameshaingia kwenye mfumo. Zelia alikuwa akisujudia lile vazi la yule kiongozi kwa kulibusu.